بسم الله والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا خاتم الأنبياء والمرسلين محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. كما تعلمون اليوم ما شاء الله تم افتتاح مكتبة جامع زنجبار بحضور الشيخ مفتي عام زنجبار الشيخ صالح عمر بن كعب. فهذه المكتبة نتمنى من الجميع سواء من الأخوة، ونبارك للمشتركين جميعا من الكل أنهم يستفيدوا من هذه المكتبة بالقراءة والمطالعة بكامل. فنتمنى في الأيام القادمة إن شاء الله نشوف المكتبة عامرة بالمتشاركين جميعا. أيضا السنة القادمة إن شاء الله نتمنى المشاركين يكون أعداد أكثر وعلى مستوى أكثر إن شاء الله في المراحل القادمة، وأيضا من المشاركات والأخوات أيضا كثير إن شاء الله. ونرحب بالنائب المفتي أيضا والجميع المشاركين، وكذلك المعلمين، جميع المعلمين المساهمين لهم الدور الكثير، والحاج شعبان له فضل كبير في هذا الصرح العلمي. فيتفضل الشيخ مفتي عام زنجبار الشيخ صالح بن عمر كعب، فيتفضل مشكورا لإلقاء كلمته.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Samahat Naib Safir Oman fi Zanzibar, Samahat Sheikh Shabani Batashi, Samahat Sheikh Uthman bin Muhammad bin Saleh والحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia leo tukakutana hapa kwenye msikiti mkuu wenye kujulikana kwa jina la Jaamiu Zinjibar, ambao una mambo muhimu mbalimbali. Si msikiti uliokusanya watu kwa kuswali tu, lakini ndani yake mna haya tulionayo, mna madrasa, yani mna sehemu za kusomea, mna sehemu, kuna maktaba ndani yake, na sehemu za kusomea ni kama hizi mnaziona, kama tulivyoambiwa kwamba inachukua wanafunzi wa kike na wa kiume. Kwanza kabla ya hapo tulikwenda kufungua maktaba ambayo kuwa maktaba hii tumeelezea, hatuna haja kurejea tena hapa, kwamba imekusanya vitabu mbalimbali vya sio vya dini ya Kiislamu, sio vya dini tu, lakini hata dini na dunia. Yaani mna maktaba, mna vitabu vya Kiislamu vya fani mbalimbali kama vile Qur'ani, tafsiri za Qur'ani, ulumu za Qur'ani, hadithi, ulumu na hadithi, fiqhi, sira na nyinginezo, zote imekusanya maktaba hii, na ndani yake mna ilmu za mna ulumu mbalimbali kama elimu za teknolojia, zikiwemo elimu za tibi, jiografia, biology na kadhalika, kama vya kompyuta kama tulivyosikia wanafunzi wakizungumza hapa, ndani yake yote hii maktaba imekusanya kuonesha kwamba dini ya Kiislamu sio kwamba imeishia kuswali na kufunga kama tunavyoswali tu, lakini dini ya Kiislamu imekusanya yote ambayo kuwa tumeyataja. Na kama tunavyojua kwamba Uislamu si dini iliyokuwa mukayyad, imejifunga tu, lakini dini pana yenye mambo mbalimbali, maisha yote ya mwanadamu yanakamilika katika Uislamu, katika mambo ya Uislamu yote. Kwa hivyo maktaba tumefungua, na baadaye tumekuja hapa kwenye Mahadi, mimi naita mahadi kutokana na kwamba japo kwa muda mfupi iliambiwa, lakini bado naita mahadi ambayo imekusanya wanafunzi wa kusoma mambo mbalimbali. Tumesikia tahfidhi za Qur'ani, tumesikia mashindano ya mambo mbalimbali ya masuala ya papo kwa papo, masuala ya sira, masuala ya ni mutanawi ambayo kwa namna mbalimbali. Jambo la kusanya hapa ni kusikiza yote haya kwa jumla, na kwamba mimi napongeza madrasa hii kutokana na mafunzo yanayosomesha yakiwemo mafunzo ya Qur'ani, tahfidhi za Qur'ani. Na Qur'ani kama tunavyojua inatakiwa tuisome kwanza tilawa hivi, kama ambavyo kuwa msomaji wa mwanzo hapa alikuja akasoma, ndani yake mna aya inayosema wa umirtu an akuna awwala muslimina wa an atlu alquran. Mambo mawili kaamrishwa Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Awe ni Muislamu wa mwanzo, na kweli katika umma huu Muislamu wa mwanzo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini si hivyo tu, wa an atlu alquran, asome Qur'ani. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaamrishwa kusoma Qur'ani na kwa yeye imeteremka, basi sisi vile vile ni wajibu zaidi kusoma Qur'ani, kwa sababu ni kitu ambacho kuwa kitu bora kabisa kuisoma Qur'ani, na si kuisoma tu Qur'ani kama ile hizi njia zilizosoma tatu hapa za nyepesi, njia za haraka na njia ya kati na njia ya tajwidi, hizo tu. Lakini hasa kuisoma, kuitadabburi maana yake, kuizingatia, kwani Qur'ani ndani yake kama ilivyosema hadithi kwamba ni kitabullahi alqadim, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho qadim, ndani yake fihi nabau ma kana qablakum, ndani yake mna habari za wale watangulia wote kuanzia Adam na kuja, au kabla ya Adam, kabla kuumbwa dunia. Zote habari hizi zimo katika Qur'ani. Unajua kwamba ni kitabu, pana haja ya kukisoma na kutadabburi zaidi. Wa khabaru ma ba'dakum, ndani yake mna habari za watakao kuja baadaye sasa hivi, kuanzia hapa mpaka kufika kiamu saa. Wa hukumu ma bainakum, ndani yake mna hukumu za baina yetu sisi. Hatuna haja kwenda hukumu za kitaghuti, hukumu za kisecular, za Kiingereza, za India, lakini hukumu ya mwanadamu, kwa sababu binadamu kama ni Mwenyezi Mungu na Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, na ndani yake mna hukumu ya wote watu tuliowataja, yani habari za, mna hukumu ndani yake za mna hukumu za kila kitu, za kila upande, za kila nyanja. Kwa hivi tujitahidini kuisoma Qur'ani, na yeye Mtume sallam kama alivyoelezwa na Mwenyezi Mungu, ameelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema huwa alladhi ba'atha fikum huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula yatlu alayhim ayati yuzakkihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyepeleka katika ummiyina, watu wa umma ummiyina, ndio sisi, atusomee aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani, tena wayuzakihim, sio atusomee basi tu tukujua tu, wayuzakihim yani wayutahiruhum, atoharishe umma Kiislamu, ummatun tahira, ummatun tahira, ummatun muwahida, umma ambao kuwa muwahida ulikuwa unaunganishwa nyoyo zao, Waislamu tuwaunganishe, yani mtu alikuwa tahiri zaki, mtu alikuwa zaki awatakase, mtu alikuwa mtakasifu ni mtu ambaye kuwa anaishi maisha ya kijamii, anakaa ndugu yake anamwona mwenzake yote anamwona ndugu, na analeta heshima na anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anayatii yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa yatiwe. Ndani yake anaishi na mwenzake, anamsaidia, hasa Ramadhani kama hii.
Ndani yake Ramadhani ina makumi matatu kama alivyojibu mwanafunzi, kumi la rahma. Ile kumi lazima hurehemewi ikiwa wewe si mtu wa rahma. Ndani yake mna maghfira, ughfiriwi tu hivi hivi, lazima utafute maghfira. Ndani yake mna itqu minan nar. Kwa hivyo hizi zote zataka zifanye kazi na hazifanye kazi ila ni nafsi zakia. Na kwa hivi nafsi hii ya binadamu kwanza ndio tukasema basi zaki, tena ndio ikaja walimu kitabu la hikma. Kwanza tunatia tazkia ya nafsi, ndipo ile ilmu aliyopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ifanye kazi na ikuokoe katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Kwa hivi Qur'ani tusomeni, ni faida kubwa sana, na kama alivyosema khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye kaisoma, taallama, kajifunza, si kujifunza kusoma hivi matni tu, lakini kujifunza matna wa maana, qira'ata wa tadabbura, kujifunza matni na maana ya Qur'ani na ukazingatia yaliyomo ukayafanyia kazi. Kwa hivyo nakushukuruni walimu wa mahadi hii ya Jaamii Zinjibar kwamba kazi mliyofanya ni nzuri, kazi ambayo inapendeza, kazi ambayo kuwa inajenga jamii ikawa jamii njema, ikaleta kazi ambayo kuwa inajenga jamii na ikaleta tazkia ya nafsi. Ilikuwa mtu nafsi yake zakia, hayuko tayari yeye kumuibia mwenzake madamu anajua kwamba naye hataki kuibiwa. Hayuko tayari yeye kumzinia mwenzake madamu ya kuwa naye hataki kuziniwa. Hayuko tayari yeye kuvunja heshima ya mwenzake madamu ya kuwa hataki haivunjwe yake. Lakini yuko tayari kumsaidia mwenzake kwa kile ambalo kwa mwenzake ana upungufu nalo jambo lile. Kwa hivi tunapongezeni. Nadhani madrasa hii au mahadi hii itapunguza wimbi la uovu uliopo hapa kwetu. Kwa kutoka kupitia mafunzo haya, tunaomba inshallah mwanafunzi na walimu kuwafunza watu kwamba waache mwenendo mbaya ili ipungue haya maovu yaliyopo ya ubakaji, ya uliwati, ya dharau na kuvunjiana heshima. Kwa hivyo tunakutakieni kila la kheri wale walimu, na pia tunatakia kheri wanafunzi. Tunaona hapa juhudi walivyoichukua walimu, mmechukua juhudi kubwa kabisa, mmekuja mmeonyesha umahiri wenu ambao kuwa hata Sheikh Batasha anasema kwamba umahiri huu ni mkubwa kabisa, lakini umeelezwa kwa muda mfupi ambao kuwa kama tulivyoona muda mfupi kabisa, umeelezwa kwa muda ambao kuwa lau kama tulikuwa tunataka kueleza moja moja tungelifika saa 10 hapa tunaeleza yale mafunzo na faida yaliyopatikana hapa, lakini yameeleza kwa ufupi kabisa mambo yote yaliyokuwa yanafanyika hapa. Na madrasa hii tunaambiwa kwamba imeanza 2008, na kwanza tulianza kwa mafunzo ya muda mfupi, lakini sasa alhamdulillah inachukua mafunzo ya mwaka mzima, na ndani yake panapatikana na madhumuni ya madrasa hii kutoa mualimina kwa wafundishaji wao, kwa sababu khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, na ndani yake kutoa khutaba, makhatibu wa kuhutubia swala za Ijumaa, na ndani yake kutoa muadhi, watu wenye kutoa wadhi wa kuweza kuwafundisha watu, kuwatoa watu mbalimbali katika dhulumati ila nuri. Kwa hivyo madrasa hii lengo lake kubwa, na inshallah iendelee kufundisha hata itoke ile watu watoke katika watu wa Zanzibar wote watoke katika dhulumati aljali na dhulumati ya ilmu na katika dhulumati aljali na dhulumati almaasi na dhulumati dhulmi, watu waje katika nuru ya ilmi na nuru ya mambo mazuri ya kusaidiana na kupendana na nuru ya kuishi watu pamoja Watu wa kitu kimoja, kila mmoja amuone mwenzake kama yeye na msaidie mwenzake anataka kusaidiwa. Kwa kuhitimisha, tunashukuru Sultanate Oman kwa kutuletea kitu kizuri kama hiki ambacho kuwa kimetia nuru ya Zanzibar. Kwa kweli misikiti iko mbali, iko mingi za kusudia, lakini msikiti wa Jaamiu Zinjibar ni msikiti pekee kwenye mambo makubwa ambayo kuwa kila mtu anayaona, yani mambo makubwa kila mtu ambako yanaonekana. Huu mnara unaona uko hapo, lakini ukubwa wa mambo haya yanatokana, yanapita mnara, kwa maana mnara uko mbali utaona, lakini elimu inapatikana hapa inakwenda mbali zaidi kuliko huu mnara unavyoona. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ajalie, aibariki Sultanate Oman, ifanye mambo kama haya, na pia itufanyie mengine ya kheri, na pia tunataka fawaidi kubwa za maktaba ile zipatikane. Kwa hivyo tuwaite watu, tuwatangazie watu kwamba Jaamii Zinjibar ina maktaba ambayo kuwa inakusanya kila kitu upande wa dini na upande wa dunia, zote hizo zimo ukitaka. Kwa hivi limeletwa ombi kwamba tuwatafutie kwamba watu wa kutembelea, kuja kutembelea madrasa hii au maktaba hii wafani mbalimbali, akiwemo hata wakiwemo ndani madaktari, kuja kuweza kutubia watu habari ya tibi na kuja kuangalia vitabu vya tibi ndani yake. Pengine wale wale madaktari wataongeza elimu yao kwa kuja kutizama vitabu na kutali vitabu vya tibi vilivyomo vikubwa katika maktaba hii. Kwa hivyo inshallah ile ombi tutalichukua na inshallah tutalipeleka na tutaweza kuwapata inshallah katika madaktari, na inshallah labda kama Sheikh Othman alikuwa anazungumza na watu walimu, kwa mfano watu wa SUZA hao, kuja kutizama vitabu gani vinaweza kusaidia na kuweza kuwahutubia wanafunzi wetu wakawa na ilmamu na elimu ya kidini na kidunia. Mwishoni tumwombee Mwenyezi Mungu ajalie kiongozi aliyetangulia Oman amlaze pahala pema, na kama ilivyoombwa amtilie nuru katika kaburi yake, bali kwa kitendo chake hiki amtilie mliwazaji. Lakini mimi naamini kutokana na jambo kubwa alilofanya hapa, basi yumo ndani ya nuru, ndani ya waliwazaji katika kaburi yake, kwa sababu hadithi ya Mtume inasema kwamba mna sab'atu yatabahu almar'u wa fi qabri, mna mambo masaba yanamfuata binadamu hali ya kuwa yuko kaburi lake, ndani ya kaburi lake, likiwemo katika saba hayo sadaqatu jaria. Kuna sadaka jaria gani kuliko hii ambayo kwa kila siku inahudhuriwa kusali watu chungu mzima, na kila Ijumaa kuna watu zaidi ya 500, 800, 1000 wanasali katika msikiti huu. Na sababu kama sababu ya kila mwenye kusali ikiwa ni watu 1000 kila mmoja, basi mwenye kujenga msikiti huu anapata sababu za watu 1000 kwa kila Ijumaa. Yuko wapi daraja yake? Tunaamini kwamba atakuwa atatuambia kama kwamba anatuambia ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara rabbi waja'alani minal mukramina. Anatamani na sisi tujue kwa akhira aliko namna gani Mwenyezi Mungu alivyomtukuza kwa kutujengea msikiti huu. Yastabshiruna bi ni'mati min Allah, watu hawa usidhani kwamba amwati, bali ahya, kwamba wamekufa lakini wako hai. Yastabshiruna bi ni'mati min Allah, wanatoa habari za furaha kwa neema Mwenyezi Mungu alizowapa kwa kutoka matendo waliyofanya duniani. Kwa hivi na sisi kiwe kiigizo chema, na sadaka ya mtu kila mmoja kwa mujibu wa uwezo wake aitoe na imsaidie huko akhera na kwenda. Na kwa ufupi na kwa uchache wa maelezo haya sina zaidi kwa sasa hivi, na kutakieni kila la kheri na kusema kwamba inshallah napapongeza walimu na wanafunzi, na tunapongeza watu wenye kusimamia makufunzi, na hasa shukrani za dhati zimwendee balozi wetu msaidizi Sheikh Muhammad bin Ibrahim. Mwenyezi Mungu amjalie kazi njema na alete matunda ya uongozi wake aonekane hapa Zanzibar, na pia Sheikh Shaban Batashi usimamizi wake ulio bora na uongozi wake uweze kufanikisha, uweze kuleta matunda ambayo kuwa Yako karibu kuvuna kwake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.